Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, waziri wa ardhi, makazi na maendeleo mijini Charity Ngilu anasema kwamba ardhi yenye utata wa umiliki inayodaiwa kumilikiwa na baraza kuu la makanisa nchini yani NCCK mtaani Buruburu ni mali ya serikali. Akizungumza mtaani humo akiwa ameandamana na seneta wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko, mwakilishi wa wanawake jijini Rachel Shebesh na mbunge wa eneo hilo, Waziri Ngilu aliwahakikishia wafanyabiashara waliofurushwa awali kwamba karibuni wataruhusiwa kuendelea na biashara zao. Alithibitisha kuwa baraza la NCCK halijawahi kumiliki ardhi hiyo. Aidha, aliongezea kusema kuwa hana habari kuwa serikali inapania kuanzisha ujenzi wa kampuni za kibinafsi katika kipande hicho cha ardhi.
Hatutamaliza jua kali business Nairobi kwa sababu tunataka kujenga malls na masupermarket. Hiyo tunakataa.
Hata nyinyi kama squatters inawapatia nguvu ya kuwa na kiwanja ya serikali mahali yoyote ile, bora umekaa zaidi ya miaka 12.
I realize this plot does not belong to NCCK, and therefore they cannot sell what does not belong to them. For that reason, mimi nitarudi ofisini kesho kwa sababu niliambiwa asubuhi ya leo niangalie nione map ya hii plot yenu, na mimi nashangaa sana ya kuwa kabla watu hawajafanya uhalifu kama huu walifanya, hawakuenda kwa serikali wakaangalia.